Baada ya kusubiri takriban saa 3, hatimaye majira ya saa 6:10 ndege iliyowabeba wachezaji wa timu ya Zanzibar Heroes ikawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume nje kidogo ya mji wa Unguja, ukiwa na ujumbe wa watu 41 wakiongozwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo wa Zanzibar, Rashid Ali Juma. Baada ya mapokezi haya, wachezaji wa Zanzibar Heroes wakapata mapokezi mengine ya aina yake katika viwanja vya mnara wa kumbukumbu ya mapinduzi uliopo Mwembe Kisonge. Kocha mkuu wa Zanzibar Heroes Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco na nahodha wa timu hiyo Suleiman Kasim Suleiman maarufu kama Selembe wakazungumzia mashindano hayo.
Mashindano yalikuwa mazuri na tangu tunaanza preparation yetu ya kwenda kwenye CECAFA mwaka huu tulikuwa na malengo na tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufikisha yale malengo ambayo tulijipangia kwa kiasi fulani. Kwa hivyo nafikiri ni mashindano mazuri na hasa ukilinganisha kwa ukanda huu wa Eastern Central.
Na sisi tumerudi nafasi ya pili. Naamini kwamba ni furaha kwa sote wa Tanzania kwa sababu tumewakilisha nchi mbili, lakini sisi Wazanzibari tumebahatika kuingia kwenye fainali na tumepata mshindi wa pili, na naamini ni furaha kwa sote wa Tanzania.
Nao baadhi ya mashabiki wanasema wana imani na timu hiyo kutoa ubingwa katika mashindano yajayo.
Naweza kuzungumza kwamba Wazanzibari wote kwa pamoja, nikiwemo na mimi, tumepokea kwa ushindi kama vile kama tumechukua kombe. Maanake ni zaidi ya ushindi, ni zaidi ya ushindi.
Wachezaji wetu mimi nawaambia wajitahidi zaidi. Mwakani nafikiria lazima kombe litakuja tu Zanzibar.
Wale waliochaguliwa kuwakilisha Zanzibar Heroes na kweli wamefanya ushujaa wao kama ilivyotakiwa.
Katika hatua nyingine, kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi Hassan Nasiri Ali anasema jeshi la polisi litawachukulia hatua wale wote waliosambaza ujumbe wa lugha chafu kwa njia ya ujumbe mfupi na video wakizikashifu timu za Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes.
Tunamaliza sherehe zetu hapa, tukafungulie mashtaka tuwapeleke mahakamani. Tunaomba Wazanzibari waelewe hii sherehe ni ya Watanzania wote. Ushindi huu ni wa Watanzania wote.
Ni uzalendo wa hali ya juu ulioonyeshwa na mashabiki na wapenzi wa soka hapa visiwani Unguja katika mapokezi makubwa ya timu ya Zanzibar Heroes licha ya kushinda nafasi ya pili. Wahenga wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya mnara wa kumbukumbu ya mapinduzi hapa Kisonge kisiwani Unguja, mimi ni kiungo mkabaji Rukia Mputila, TBC.